Asifiwe sana. Mbele yenu sisi ni watumishi wa Mungu ndani ya familia moja, hao wote ni watendakazi wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia leo tarehe 18 mwezi wa 12 2022. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametujalia kuwepo hemani mwa Bwana. Tuko mbele yenu kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametutendea sisi kama familia, wazazi wetu, wazaliwa wenzetu, maeneo yetu ya kazi, watoto wetu wa kike na wa kiume ndani ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikisema hapa kila mmoja na mzazi wake. Mimi na wazazi wangu, mtumishi Labani na wazazi wake, kijana wangu hapa na wazazi wake, mama yake na baba yake, Baraka na wazazi wake ambaye ndio ni mimi, dada yangu hapa anayenisaidia na yeye na wazazi wake, na kijana wangu hapa mdogo Goodluck ana wazazi wake. Kwa hiyo mnaposema wazazi wetu namaanisha huo wigo wote mpana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao kwa kweli Mungu ametujalia kuanzia mwezi wa kwanza tulivyoanza hii 2022 mpaka kufikia leo tarehe 18 mwezi wa 12. Haikuwa kazi rahisi. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametupatia tukiwa nyumbani, tukiwa ofisini, tukiwa kazini, tukiwa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya kazi zangu mimi lazima nishinde barabarani kwa masaa kadhaa nitembee. Mungu amekuwa ni mwaminifu sana, ametulinda tukiwa na mtumishi Labani, na lakini tulikuwa tunaacha familia nyumbani, Mungu anawalinda, anawatunza hata tukikaa mwezi, wiki mbili, wiki tatu, Mungu anakuwa pamoja na wao, anawatetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli katika hayo yote imenibidi au imetubidi sisi kama familia kumshukuru Mungu. Barabarani kuna mambo mengi sana. Ukianza kukaa na kufikiria kuanzia Januari mpaka Disemba, uko barabarani unasafiri mara mashariki, mara magharibi, mara kusini, mara kaskazini. Mimi ni nani au sisi ni nani mpaka Mungu afunike vyombo vyetu vya usafiri kila kuitwapo leo? Sio kwamba tunastahili sana, sio kwamba tunafaa sana mbele za Bwana, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa hiyo kwa ulinzi ambao umetupatia tulipokuwa barabarani, tulipokuwa tukifanya kazi, na ulinzi ambao umepatia familia ambayo tulikuwa nayo hapa, lakini amewapatia wazazi wetu, hilo tu limetufanya tumwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kwa upande wangu mimi nilikuwa na mdogo wangu ambaye alipata ujauzito kwa mwaka huu. Alikuwa na changamoto nyingi sana, lakini Mungu wa mbinguni, ambapo tulipomlilia kila kuitwapo leo, aliweza kumshindia, ambaye ni mama yake na huyo kijana aliweza kujifungua mtoto wa kiume mwezi wa 10. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini Mungu alisimama. Tulipomuomba, tulipomlilia, aliweza kusikia maombi yetu. Kwa hiyo leo Mungu amempa kitu kinachoonekana, amempa kicheko, amempa mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwa hilo tu mimi namshukuru Mungu, na kwa familia yote tunaungana kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amemwezesha mdogo wangu, amemvusha salama na kumpa kitu kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo alimponya mama yangu. Mama yangu aliugua ugonjwa mwezi wa 7, ambapo ilikuwa ni hali mbaya sana, na nilikuwa napigiwa simu kwamba nenda kamuone mama yako, maana hali yake ni mbaya, unaweza usimkute. Lakini kwa pamoja hapa tulimlilia Mungu. Nikamwambia Mungu, mimi sina uwezo wowote, hata kama nikisema kwamba nipande gari niende huko, mimi sina nguvu ya kumponya. Mwenye nguvu ya kumponya ni wewe. Kwa kweli na mimi nilifikia hatua ya kuomba maombi kama ile ya Joshua. Nikamwambia Joshua alikuomba simamisha jua, maana ushindi wa wana wa Israeli haukuwa unapatikana tofauti ya hiyo siku. Na mimi nikamwambia Mungu, kama Joshua alikuomba Bwana na ukasimamisha jua, na mimi ninakuomba, naungana na watumishi wako hawa. Ndiyo hatustahili, hatuna nguvu kubwa, lakini kwa neema uliotupa na neema ya Mungu ambayo iko juu yetu, Mungu utasikia kuomba kwetu. Kwa kuna wakati nilikuwa naingia hapa, yawezekana nilikuwa naona kwamba labda naomba kwa kulia sana. Nilikuwa kuna mambo mengi ambayo tunapitia kama familia. Tuliambiwa kwamba mama yetu figo zimefeli.
Lakini Mungu ni mwaminifu sana, na tukaambiwa kwamba lazima afanyiwe transplanting, hakuna namna yoyote anaweza akasurvive. Lakini kwa kweli sisi tulimwomba Mungu, tulimlilia na Mungu akawa mwaminifu. Mama yangu ni mzima, amepona, na jana nimeongea naye, anasema yani anakula, alikuwa hawezi kula, sasa hivi anakula kabisa chakula na ana hamu sana ya kula chakula, tofauti na ile mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 na wa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pigie Yesu makofi. Unasikia maneno mazuri ya Mtume Kassim. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Amen.
Na jambo jingine, namshukuru Mungu kwa kumwezesha kijana wangu kumvusha darasa la 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuwa na mzigo pamoja na familia na watumishi hawa ya kuombea watoto wa shule. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kupitia yeye na watoto wengine ninaowafahamu na nisiowafahamu. Mungu ambao amewavusha madarasa tofauti tofauti. Yawezekana wengine la 3, wengine la 4, wengine la 5, wengine la 6, wengine la 7. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amewalinda mwaka mzima, asubuhi, mchana, jioni, barabarani, wako kule mashuleni. Mashuleni kuna mambo mengi sana. Mungu amekuwa mwaminifu, amewatetea, wamemaliza mitihani yao na wamemaliza darasa lao, wanaenda kuvuka kwenda darasa jingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ulinzi ambao walioachilia kwa kijana wangu, lakini na kwa watoto wote wa Tanzania ninaowafahamu na nisiowafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jambo la mwisho kabisa, namshukuru Mungu kwa namna ambavyo kwa kweli haikuwa rahisi. Tulikuwa tuna vita vingi vikubwa, lakini hatukuwa na nguvu sisi ya kupigana. Ni Mungu ambaye ametupigania. Adui ni wengi, wawezekana usiwaone kwa macho, lakini Mungu anawaona. Kila itwapo leo alikuwa anawaondoa, kila itwapo leo alikuwa anawaondoa. Kwa hiyo kwa haya yapo mengi, kwa haya kwa kweli tukasema kwamba hapana, tumshukuru Mungu. Kwa sababu usipokuwa na shukrani ni kama unakosa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutamani kukosa adabu mbele za Bwana.
Amen.
Yale aliyotutendea ni makubwa, hata kama kuna mengine hajafanya, lakini ninaamini kupitia neno la leo ni neno la unabii ambalo sasa linaenda kutuongoza mwaka 2023. Ninaamini kabisa, naona mwaka 2023 ukiwa ni mwaka wa ushindi. Kwa hiyo kwa mimi haya ninaomba nisiendelee kusema, nimkaribishe na mwenzangu na yeye ana.
Amen.